Alikuwa ni mbaya, nimejaribu kwenda hospitalini, lakini hivyo kupima anasema malaria, wengine anasema dengue fever. Kaendelea hivyo, lakini kumpigia Pastor Moses akampatia maombi na kuombea maji, mtoto wangu na akapata kufunguka. Bwana asifiwe. Sina machache, hiyo imekuwa leo siku.
Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Irene Mwamaka, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ile wiki iliyopita nilikuwa mgonjwa, nikapelekwa hospitali, nikapimwa, nikapewa madawa, lakini sikufaulu. Ilikuwa Alhamisi, akapigwa Pastor Moses akaniombea kwa simu, nami nikafunguka. Nashukuru Mungu, ni hayo na mbarikiwe.
Ametenda katika familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na wakati mmoja tulikuwa tunaishi Mshomoroni, tulikuwa tumejenga huko. Ikafika wakati pale mahali tulikuwa tumejenga kukauzwa, kukawa na kesi kidogo, ikashughulikiwa, ikaisha. Tulipouza mahali pale, mamangu akanunua Mariakani town, akajenga, ikawa imebaki madirisha, milango, atengeneze ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pesa ikawa imekwama, pesa ikaisha kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye alikuwa amemuuzia ikabidi auzie mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuzia mama, akamwambia kwamba hiyo nyumba ni ya mtoto wake, yuko nje. Yule mama akanunua ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mama akaimaliza, akaweka milango, madirisha na akaingia ndani akaanza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni miaka mingi, kama nimekosea ni miaka 20 ama 18. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo miaka yote Mungu amekuja amejibu leo wakati huu. Wiki mbili zimepita ndio niliongea na mama akaniambia kwamba maanake ilibidi tena mambo ya kotini. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba anatumia dawa, mnapokwenda katika kesi hamshughulikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia mamangu ile ilikuwa ndio pesa yake, tuseme hiyo ndio chake chenye nakiangalia cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hana chengine na hakuna mahali anaweza kupata, ni mjane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika miaka yote Mungu hakuangalia ule muda umepita. Maana niliomba mpaka nikasema sasa mahali imefika, nikawa nimeacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo namshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu. Imechukua muda, sisi tunaona imechukua muda, lakini ilikuwa ni wakati wa Mungu umefika. Na ile nyumba sasa imeregeshwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena sana. Yaani sina cha kumpa. Miaka 20. Alafu leo hii umeregeshwa ambao wewe ndio mshindi, nyumba yako ndio imerudi. Si Mungu ni mkubwa na Mungu ni mwaminifu. Na kutia moyo wewe ambao uko mahali hapo unaona kambe Mungu amechelewa. Mungu hajachelewa, anajibu kwa wakati. Na wakati wake ulikuwa umefika, ndio maana ametutendea. Na ni hao machache, Mungu awabariki.